Mikasa haijawahi kuisha mjini. Sasa linapoisha jambo moja linakuja jingine, na hii imekuwa ikidhihirika kutokana na matumizi makubwa ya mtandao wa Instagram. Mambo yamekuwa wazi kabisa. Sasa kama unafahamu, hivi sasa kupitia mtandao wa Instagram, story kubwa inayotrendi ni kuhusiana na mwigizaji wa Bongo Flava, mwigizaji wa Bongo Movie, kumradhi mpenzi mtazamaji, anayeitwa Nisha. Nisha alikuwa hivi karibuni amekuwa akiingia kwenye skendo mbalimbali za kujihusianisha na mahusiano na wavulana wadogo, kwa jina la mjini wanaitwa Vibenteni. Na kama una kumbukumbu pia utakumbuka kwamba Nisha aliwahi kutoka mwanamuziki wa Bongo Flava anaitwa Baraka The Prince, na baadaye wakaanza kumbuana kwenye mitandao, na Baraka The Prince akasema hawezi kuwa na mchekeshaji, Nisha naye akamponda, ikawa drama kubwa sana. Sasa hivi karibuni baada ya kuachana na Baraka, Nisha hakuchoka, akawa na kibenteni ambacho kina ladha za Kiarabu, anaitwa Calypto, na huyu naye hawakudumu sana muda mrefu. Baadaye tukaona video za Nisha, kama hujaiona nimeiweka kwenye akaunti hii, unaweza ukaicheki. Ni kwamba alikuwa akisema kwamba sasa hivi ananenepa kwa sababu kibenteni hakipo, kwamba kilikuwa kikimbana, mara naomba hela ya mkanda, mara naomba hela ya t-shirt. Kwa hiyo sasa hivi pesa zake anazitumia vizuri. Halijaisha hilo vizuri, sasa Nisha amekuja na jipya, mzungu mzungu mzungu. Kila kupitia mtandao wa Instagram Nisha anaposti picha za mzungu na akionekana anafurahia maisha mapya. Lakini kinachotufanya tuongee sasa hivi ni kwamba mzungu huyo inasadikika kwamba ni mume wa mtu, na mke wake anaitwa Felista James. Picha zake na caption zimekuwa zikienea kwenye mitandao akionyesha ni jinsi gani walivyokuwa na mahaba na wameshibana. Na kama utakuwa umeiona moja kati ya picha ambazo mwanamke huyo ameposti na kuandika caption kubwa, ni moja aliyoandika, na ni mnukuu mrembo huyu aliandika, na mnukuu ameandika, na kupenda sana mume wangu. Na hii caption imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao hii sasa, na sio hii, kuna nyingine pia ambayo Felista James ameweka picha akiwa na mzungu wake, ameandika furaha, na mnukuu, andika furaha yangu mume wangu, na kupenda sana wewe ni wa kwangu, wafumba macho wanaopenda kumendea waume za watu muache, tafuta wa kwako, haujui watu tumetoka wapi, unakuja mvurugaji. Ameendelea kula kibano kutoka kwa peji mbalimbali za Instagram zikimshutumu kwamba kwa nini amekuwa akileta drama nyingi kwenye mahusiano na kwa nini ameingilia ndoa ya watu. Lakini pia watu wengine wanasema hii ni kiki kwa sababu mzungu huyu anasadikia kwamba alishawahi kuwepo, anajihusisha na masuala ya uigizaji. Kwa hiyo inawezekana yeye ni bongo movie na inawezekana ni movie wanaiandaa. So jukumu naliweka mezani kwako uweze kulishughulikia. Niambie kwenye comment hapo chini kwamba wewe unahisi hii ni kiki au unahisi kwamba ni mapenzi ya kweli kwa unavyotazama drama hii inavyoendelea. Lakini pia usisite kwa kushare video hii kwa rafiki yako na kusubscribe hapo chini, ndio utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiweka kwenye nafasi ya msingi ya kuweza kupata video pale inapowekwa. Mpaka kwenye video nyingine, chao.